Ninapofafanua ufunuo kuhusu malaika na ufunuo kuhusu nyota, lakini kipekee katika majira haya nataka nipite kwenye mistari fulani nifafanue kwa undani zaidi mambo ambayo yatatusaidia. Jambo la kwanza nataka uelewe, huduma hii inaitwa Madhabahu ya Kristo, na anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi. Kwanza tuombe. Mungu Baba, niko pamoja na watoto wako wapendwa. Tunapotafakari neno lako, tunapoomba, tunakuja mbele zako kwa toba, ninaomba nipate kibali mimi na wenzangu mbele yako. Baba, yako mambo mengi manyonge kwetu, sisi ni wanyonge, na hata siku moja nilikuuliza Mungu Baba, wewe ulipokuwa unatuumba sisi na unatujua tuko katika unyonge huu, tuko katika hali ya umbumbumbu mkubwa, tuko katika hali yani ni kama vile mtoto ambaye hajazaliwa sawa. Ukitulinganisha na malaika, ni kwa nini ulituumba? Ni kwa nini unatuvumilia? Na sababu hiyo unayo mwenyewe, ukasema sisi ni madhihirisho ya upendo wako. Kwa hiyo Mungu unatoa sadaka ya upendo kwa ajili ya viumbe, kwa kiumbe binadamu, upendo, na unautoa huo upendo kwa kiwango cha juu sana. Unatumia muda mrefu kwetu sisi kuliko unavyotumia muda wako kwa viumbe wengine wote. Na Baba, ninakushukuru ya kwamba hata tunapofafanua neno hili, ninaomba watoto wako wafunuliwe utukufu wako na nguvu zako, na ninaomba utusaidie Bwana katika hali yetu hii duni, kutusaidia tuweze kufurahi mbele yako, tuweze kukushangilia, tuweze kukuinua. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mwokozi. Baba, ninaomba udhihirishe upendo wako kwa watoto wako tunapofafanua neno hili na tunapoomba Roho Mtakatifu utusaidie katika jina la Yesu ambaye nakushukuru, amen. Wapendwa, kwenye Ufunuo wa Yohana ile sura, nilikuwa kuna kitu nataka nifafanue pale, ile sura ya pili tunaongelea kwa habari ya nyota, halafu kuna kitu nataka nikuambie hapo. Ile sura ya pili ule mstari wa 26, mstari sura ya pili mstari wa 26 mpaka 29. Neno la Mungu linasema, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, nations, nchi mbalimbali, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. 28, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Niliwaambia mwanzoni kwamba nyota ya asubuhi ilikuwa ni nyota aliyopewa Ibilisi. Haya, twende kwenye Isaya 14. Yesu ametaja vitu pale, amesema atakupa mamlaka juu ya mataifa, halafu anasema utawaponda kwa fimbo ya chuma. Yaani manake utawaongoza kwa mamlaka yenye nguvu. Chuma pale inawakilisha nguvu. Halafu atakupa nyota ya asubuhi. Sasa twende kwenye Isaya 14. Tuanzie mstari wa 3, nitakusomea mpaka mstari wa 21. Ngoja nisome mpaka mstari wa 23. 3 mpaka 23. Tena itakuwa hiki kisa kinamhusu Ibilisi, Ibilisi kabisa, shetani. Anasema tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Ndio pale anasema utawaponda kwa fimbo ya chuma, utumishi mgumu uliotumikishwa. Utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli. Anaposema mfalme anaongelea roho inayotawala Babeli ambayo ni ya Ibilisi. Anaendelea, Na kusema, jinsi alivyokoma mwenye kuonea, jinsi ulivyokoma mji ule wenye jeuri. Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala amevunja. Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa asizuie mtu. Dunia yote na starehe na kutulia, hata huanzilisha kuimba. Naam, misunobari inakufurahia na mierezi ya Lebanoni ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini wewe, hapana mkata miti aliyetujia. 9. Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huwaamsha waliokufa kwa ajili yako, naam, walio wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Ehe. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, huyo shetani huyo, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao? Wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe. Bali wewe Ibilisi umetupwa mbali na kaburi lako, kama chipukizi lililochukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, kama mzoga uliokanyagwa chini ya miguu. Hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana umeiharibu nchi yako, umewaua watu wako, kizazi chao watendao uovu hakitatajwa milele. Fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake, kwa sababu ya uovu wa baba zao, wasije wakainuka na kuitamalaki nchi na kuujaza mji uso wa ulimwengu. 22. Nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi, na katika Babeli nitang'oa jina na mabaki, mwana na mjukuu, asema Bwana. Tena nitaifanya hiyo nchi kuwa makao ya nungu na maziwa ya maji, nami nitaifagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu, asema Bwana wa majeshi. Sasa nilikuwa nataka kuonyesha kwamba shetani alipewa kibali cha kutawala dunia, akaitawala dunia kwa fimbo. Sasa Yesu kule mwishoni anasema yeye ashindaye nitampa kutawala mataifa na nitampa fimbo ya chuma. Halafu anasema nitampa nyota ya alfajiri. Kwa hiyo hapo anamaanisha atakupa mamlaka ile ile ambayo Ibilisi anayo, ambayo ndio Ibilisi imekuwa ikimsaidia. Kwa mfano unapoenda kwenye kitabu cha Luka sura 4 mpaka 8, 5 mpaka 8. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote atakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo shetani aliweza kumwonyesha Yesu fahari yote ya dunia, mali, watu, mashamba, magari, madini na kila kitu. Akamwambia haya yote mimi nitakupa, lakini nisujudie tu. Sasa Yesu anasema yeye ashindaye atampa mamlaka juu ya mataifa. Sasa lazima wewe sasa unachotakiwa kutafuta, ninashindaje? Ni kitu gani mimi natakiwa kukifanya ili niweze kushinda? Ndio unachojiuliza mbele za Mungu. Kwa hiyo anaposema atakupa nyota ya alfajiri, ni nyota ambayo alikuwa nayo Ibilisi, ama atakupa yule malaika mwenye uwezo ambaye alikuwa anamsaidia Ibilisi.
Malaika mkuu. Ndio nilikuwa nataka uelewe hiyo. Anasema atakupa fimbo ya chuma upate kuongoza mataifa, mamlaka juu ya mataifa, uwafanye chochote, uwaponde kwa fimbo ya chuma kama yeye naye alivyopokea kutoka kwa babake. Kwa hiyo matendo yako kwenye ile Ufunuo Yohana nimekupa pale matendo. Matendo ni nini? Kwa Mkristo ninatarajia, Mkristo yoyote ninatarajia awe ni mtu anayesoma neno na kutafakari neno kama wajibu wa lazima wa maisha yake. Kusoma neno na kutafakari neno, huo ni wajibu wa lazima. Simuombi Mkristo awe hivyo, ninalazimisha kila Mkristo asome neno, atafakari neno. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kila Mkristo ni lazima aombe na atoe sadaka. Kwa hiyo hutajisumbua kwa mambo yoyote, utatumia kwa yani kanuni, njia ya Mungu kwako wewe ni maombi, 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 maombi. Kwa hiyo utatafakari neno, utasoma neno, utatafakari neno, utaomba, utatoa sadaka. Unapoombea taifa la Tanzania kwa mfano, unataka kuombea nini? Unataka kuombea uchumi wa Tanzania uwe vizuri. Basi naamini kwamba utasoma Biblia na kutafakari wajibu wako kwa ajili ya nchi. Halafu utakapouona kwenye Biblia utaingia kwenye maombi. Na hayo maombi nina uhakika kabisa utachukua sadaka zako na kuziweka mbele za Mungu. Utachukua sadaka zako utaziweka mbele za Mungu kwamba Mungu Baba, sadaka yangu hii hapa ninaiweka mbele yako, ninaomba kwa ajili ya maisha yangu, ninaomba kwa ajili ya maisha yangu, ninaomba kwa ajili ya maisha yangu, ninaomba kwa ajili ya taifa langu, ninaweka agano la sadaka. Kwa hiyo katika ibada maombi lazima yaende na sadaka, maombi lazima yaende na sadaka. Huo ndio wajibu. Kwa hiyo Yesu anaposema yeye anasema, angalia kwenye ile Ufunuo wa Yohana, anasema na kuyatunza matendo yangu, na kuyatunza matendo yangu. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 26, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Nitampa mamlaka juu ya mataifa. Yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Naye atawachunga ama atawaongoza ama atawatawala kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi, nyota ambayo alipewa Ibilisi. Kwa hiyo wewe kazi yako kubwa, ngoja nikwambie, ili uweze kukaa mkao wa mafanikio, wewe unatakiwa kumwabudu Yesu. Elekeza ibada yako kwa Yesu. Na ndiyo maana nasisitiza sana, unaelewa, ngoja nikwambie, kuna mafunzo tunatakiwa tuwafundishe watu waliokomaa. Kuna mafunzo tunatakiwa tuwafundishe watu ambao bado wako ngazi fulani, wanaendelea kukua. Na kwa hiyo watu ambao wamekomaa na watu ambao wanakuwa, jambo moja ambalo unaweza ukalifundisha sana na likawasaidia ni ufunuo kuhusu Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo baraka zako zote ziko ndani ya Kristo, haziko ndani ya malaika. Usielekeze macho yako, usielekeze nguvu zako, usielekeze chochote ulicho nacho mahali ambapo Mungu hajaweka hazina yako. Kwa hiyo niwaombe watu wote ambao mmekuwa mnafuatilia mafundisho ya malaika na ya nyota, nataka niwaeleze tena, Yesu ndiyo hatima ya kwako ya kila kitu.
Malaika wangapi watakuja kwako, malaika wangapi Yesu atawaleta kwako, sio shughuli yako. Shughuli yako umjue yeye na uwezo wa kufa kwake na uwezo wa kufufuka kwake, upate kufananishwa naye. Hauhitaji kujua kuhusu malaika. Nilikuwa nawaambia watu, kwa mfano mtoto wangu nyumbani anaweza kaniambia, baba, nataka niende supermarket nikanunue hiki na kile. Mimi ndio nitakayesema fulani msindikize. Kama nyumbani kwangu nina watumishi wengi wengi, namwambia wewe hapo, chukua gari mpeleke, anaenda dukani. Kwa hiyo yeye hatakiwi kwenda, yani katika ngazi yake yeye na mimi tuna mahusiano. Mimi ni kama namtumikia yeye pamoja na hao watumishi wengine. Kwa hiyo yeye hawezi kusema kwenda kwa mfanyakazi wangu akaenda kumwambia fulani, naomba ruhusa na unisindikize kwenda supermarket. Unapomuomba malaika ni sawasawa na unamuomba house boy ama house girl. Kwa hiyo ndio maana nawaonya watu unapokengeuka tu kidogo, Ibilisi anapata faida kubwa sana. Na mimi sitaki tufike huko. Mimi natamani wewe uhusiane na baba yako. Unaambia baba kabisa, mimi natoka naenda kutembea. Baba atamtuma dereva gani aendeshe gari, sio kazi yako. Baba anakuuliza saa ngapi, unaambia saa 4. Yeye baba ndio atakayemwambia fulani, angalia unampeleka mtoto wangu saa 4 dukani. Kwa hiyo ikifika saa 4 wewe umeshajiandaa, unaingia ndani ya gari, dereva anakupeleka dukani, unafanya shughuli zako, wala hawezi kusema harakisha, unafanya polepole, unafanya nini? Harakisha. Utafanya kwa kurelax. Kama umefanya masaa 3 huko madukani, dereva ataendelea kukungojea. Halafu utarudi kwenye gari, dereva ataendesha gari, atarudisha nyumbani. Kwa hiyo malaika ndivyo walivyo, ni roho wanaotumika na Mungu kwa ajili yetu. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hiyo. Na Mungu Baba amekusudia wewe umuone Yesu, wewe umtazame Yesu. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, wewe focus yako ni Yesu. Mungu hajakupa mzigo mkubwa, amekupa Yesu tu, umfocus Yesu. Usitafute malaika 12 majina yao ni wakina nani. Maana kuna watu wengine wanatafuta, na wengine wanaenda mpaka kwenye vitabu nje ya Biblia, wanasoma na vitabu vingine kwamba kuna malaika anaitwa hivi. Ukienda kuangalia kwenye mitandao majina ya malaika utakutana nayo, yako mengi tu. Lakini nawaomba msiende huko, tutafute kumjua Yesu. Mungu Baba, oh, Yesu ni hatima yetu, ndio furaha, shangwe na mafanikio na baraka. Yesu ni wa kutamaniwa sana, Yesu ni wa kutakwa sana, Yesu ni wa kutafutwa sana, Yesu ni adimu. Ninaomba Bwana Yesu wewe ujifunue kwa watoto wako wote. Ninaomba kwa ajili ya roho zetu, naomba kwa ajili ya nafsi zetu, ninaomba kwa ajili ya maisha yetu, ninaomba kwa ajili ya watoto wako wote. E Bwana, ipo njia ya kumjua Yesu, na njia hiyo ni neno la Mungu. Njia ya kwanza ni kumpokea kama Bwana na Mwokozi kwenye maisha. Njia ya pili ni kubatizwa katika jina la Yesu, na njia ya tatu ni kujazwa Roho, na njia ya nne ni kuendelea kuishi kwa kutumainia neno. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya watoto wako wote, kila pando lisilokuwa la kwako ambalo limepandwa ndani ya roho za watoto wako, hilo pando kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaling'oa sasa. Mafundisho yoyote ambayo hayana uzima ndani yake ninayang'oa sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuaminishwa kokote ambako watoto wako wameaminishwa ninakung'oa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba utakaso kwenye roho za watoto wako. Baba, ninaomba utakaso kwenye nafsi zao. Baba, ninaomba utakaso kwenye maisha yao. Baba, ninaomba utakasa, takasa, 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 takasa watoto wako wote. Takasa roho zao, takasa nafsi zao, takasa miili yao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapandikizo yote yasiyokuwa ya Mungu ninayang'oa. Mafundisho yoyote ambayo hayako kwenye kiwango cha Yesu Kristo ninayang'oa. Baba, ninaomba utakase mioyo yetu, takasa taifa hili. Na Baba, pia hatuachi kuombea Tanzania katika majira haya ya uchaguzi na kuapishwa. Tunaileta Tanzania mbele zako Baba. Kumekuwa na taswira hasi kutoka kwa watu waliomo ndani na watu walioko nje. Najua kabisa Bwana, wewe ndio unayetutakasa na unyonge wetu wote.
na udhaifu wetu wote. Unatakasa taifa hili, unatakasa serikali hii, unatakasa mifumo yake yote ndani yake. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba uitakase Tanzania. Muonekano wowote mbaya na maneno yote yanayopita mitaani na hata nje ya taifa hili, kubezwa kokote, kutukanwa kokote, kudhalilishwa kokote kunakofanywa, Baba, ninaomba ututakase. Tumekuwa tukiliombea hili taifa, na wewe Mungu Baba unajua, tumekuomba usiku na mchana. Ninaomba utuepushe na fedheha, utuepushe na aibu. Naomba ugeuze aibu yetu kuwa utukufu, fedheha yetu kuwa baraka. Na umeahidi hivyo katika neno lako. Unasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha mtaifurahia sehemu yenu. Basi katika nchi yenu mtamiliki maradufu, na furaha yenu itakuwa ya milele. Nami naomba Bwana Yesu, geuza fedheha yetu kuwa baraka, geuza aibu yetu kuwa utukufu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba, umesema na aibu ya watu wako utaiondoa isiwepo. Ninaomba uondoshe aibu juu ya anga la Tanzania katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninakutaka wewe, ninaomba nguvu zako. Unyonge wowote tulio nao tunauleta mbele zako. Uduni wowote tulio nao tunauleta mbele zako. Hali yoyote ambayo shetani anaweza akaitumia kukuza kasoro zetu tunaileta mbele zako Baba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba utuhifadhi. Tutakurudishia wewe utukufu, sifa na heshima katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe na Bwana.